Maelfu ya wafuasi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, katika wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma wamekusanyika kwenye mkutano wa hadhara katika uzinduzi rasmi wa kampeni za CCM kwa wilaya ya Kibondo. Wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM walikuwa wamevalia nguo zenye picha ya mgombea kiti cha urais Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea ubunge katika jimbo hilo Dr. Florence Samizi. Agripina Zaituni Buyogera ambaye ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kigoma akiwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo.
Leo tunazindua kampeni za ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Wakati wa uchaguzi lazima upime maji na unga, unafanya nini? Ndugu zangu wananchi wa Kibondo, ninawaomba sana, mwaka huu tuhakikishe tunalipa asante kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi. Wana wa Kigoma tunajua tulikuwa wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi. Ni nani asiyejua Samia alipotutoa na mahali alipotufikisha Kigoma? Nani ambaye hajui? Sasa nitashangaa kama kuna Mtanzania yeyote anayeishi mkoa wa Kigoma kwa mema aliyoyafanya Daktari Samia Suluhu Hassan, leo tunakanyaga lami. Miaka tangu tumezaliwa mpaka tumepata akili, watoto wetu walikuwa hawajui rangi ya lami, lakini Samia ameleta lami.
Kwa upande wake mgombea ubunge katika jimbo hilo Dr. Florence Samizi anayewania muhula wa pili akasema kuwa
basi ndugu zanguni, sasa ni muda wa kuendeleza pale tulipoishia. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? CCM oye! CCM safi! Ndugu zanguni wana Muhambwe, miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika jimbo letu tumepokea zaidi ya bilioni 53. Haijawahi kutokea kwenye historia ya jimbo hili. Na hizo milioni 53 zimekwenda kuboresha miundombinu ya afya, ya elimu, maji, barabara, umeme na mingine mengi kwa ajili ya ustawi wa afya zetu. Kwa uchache nitaongea machache ambayo ni rahisi kuyatolea mfano kwenu na nyie mkaelewa. Ndugu zangu, miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika jimbo letu ameweza kujenga vituo vya afya 7 kutoka vituo vya afya 3. Hapo vipi jamani? Amefanya hajafanya Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini rais mwanamke ambaye anajali afya zetu wana Muhambwe amejenga vituo vya afya 7 kutoka 3. Lakini hakuishia hapo, amejenga zahanati 6. Hakuishia hapo, mnajua hospitali yetu ya wilaya ambayo ilikuwa ni chakavu sana, lakini nyie ni mashahidi, tuna jengo la dharura pale, tuna jengo la x-ray, na sasa hivi tunajenga jengo la mapokezi la wagonjwa wa nje la gorofa la Kibondo. Tunaanza kujenga magorofa ya serikali. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hakuishia hapo, ameleta dawa na vifaa tiba. Nyie ni mashahidi, tumejenga jengo la x-ray na tumepata x-ray, wanaita wazungu digital x-ray. Na sasa hivi hatusafiri kwenda Kigoma kutafuta x-ray, hatuendi Mwanza, tunapiga x-ray Kibondo hapa hapa. Kweli si kweli? Lakini akaongeza nyingine Kagezi, tunapiga x-ray, si ndio? Yote hii Daktari Samia anataka afya zetu ziwe nzuri ili tuweze kufanya kazi vizuri, maana anafahamu watu wa Muhambwe ni wafanyakazi, wanapenda kulima. Kweli sio kweli? CCM oye! Niendelee, nimemaliza. Ndugu zanguni, tumejenga shule za sekondari 7. Hapo awali kata 5 zilikuwa zina sekondari, lakini miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan amejenga sekondari 7. Hivyo basi kila kata ya Jimbo hili la Muhambwe lina sekondari, lakini na zile kata kubwa tumejenga sekondari ya pili. Maana yake nini hii? Ametuondoa kwenye kuchangia ujenzi wa madarasa, ametuondoa kwenye michango ambayo ilikuwa inatupa kero. Anaanza mwenyewe msingi, madirisha, renta, mpaka bati. Lakini hakuishia kwenye sekondari. Nyie wote ni mashahidi, tulikuwa hatuna chuo cha VETA na sasa ameleta chuo cha VETA. Ili afanye nini? Vijana wetu wapate elimu nzuri, wajifunze ufundi ili waweze kujiajiri. Viva vijana, viva!
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.